Kanisa anaungana na imani ya Mama Bikira Maria katika kuweza kusubiria kwa matumaini ufufuko wa Bwana. Mara nyingi watu wengi, malaika wa Bwana pasha bali Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ndimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, mtuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Neno wa Mungu akatwaa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, ni sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujaliwe ahadi zako. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba Kristo amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tuendelee tena. Kwa hiyo nasema Jumamosi kuu ya kwanza ndiyo msingi wa ibada kwa heshima ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Na hapa kwa kuweka sawa, wengi wakisikia Jumamosi kuu huwa wanafikiri ni ile misa ya usiku ile ndio Jumamosi kuu. Ile sio Jumamosi kuu, ile ni vijilia ya Pasaka. Ile ni misa ya Pasaka. Jumamosi kuu ni siku ya ukimya. Hakuna misa. Inaanza Ijumaa jioni baada ya Yesu kuzikwa. Inakuwa kimya usiku mzima ule mpaka Jumamosi asubuhi. Tukianza ile jioni jioni ile mbiu, unaanza mbiu pale na mishumaa inawashwa, ile sio Jumamosi kuu, ile ni Pasaka. Kristo mwanga wa mshumaa ni mwanga wa Kristo mfufuka. Kwa hiyo sasa Jumamosi kuu ndio msingi wa heshima ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Jumamosi kuu ni siku ya utulivu. Mama Kanisa Mtakatifu anashinda kaburini akisubiri kwa matumaini ufufuko wa Bwana. Katika siku zetu hizi ambapo imani yetu inakabiliwa na changamoto nyingi sana kila upande, hasa upande wa Kristo wenzetu, tunakuwa na ulegevu sana katika kuweza kujua na kuheshimu mambo haya matakatifu. Kuna watu ambao wanachukulia ibada kwa Bikira Maria kama nilivyosema ni kitu cha hiari sana. Cha hiari sana. Sisi hapa ni wajibu wetu kuweza kudumisha kumheshimu. Yani, wapo mpaka niseme wazi, yani ndugu zetu Waislamu wanamheshimu Bikira Maria kuliko hata baadhi ya Wakristo wenzetu. Nimesoma Qur'ani kidogo, nafahamu vitu vingi. Wanamheshimu Bikira Maria kuliko hata Wakristo wenzetu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nasoma naye hapa chuo masomo ya jioni. Akaniambia kwamba wakati wa mwanamke akiwa anajifungua, akipata shida kujifungua, kuna maneno fulani anasoma kwenye ile sura inaitwa Surat bin Maryam, Surat Maryam. Kuna maneno fulani anayasoma ya wimbo wake fulani alioimba, bila shaka Magnificat. Wakisoma yale, mwanamke huyo anajifungua salama. Naona anajifungua. Na kwa sababu hiyo wanamheshimu sana, wanamheshimu sana. Unaona? Lakini sasa kwetu kunakuwa si demokrasia nyingi sana na upagani unakuja kwa kasi kubwa sana, watu kututilia maanani maagizo haya matakatifu ya Mungu. Mkristo anayemkataa Bikira Maria anakataa kukusanyika pamoja na wana wa Mungu, na Bwana ajapo hata mkuta akikesha na kanisa. Mama Bikira Maria alitoa ahadi zifuatazo kwa wale watakaofanya ibada ya Jumamosi Kwa heshima ya moyo wake Imakulata. Moja, Mama Bikira Maria atawasaidia katika saa yao ya kufa kwa kuwapatia neema zote wanazozihitaji kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba kwenda mbinguni tunabahatisha, kwa maana inaweza ikatokea tu na kutokwenda pia kubahatisha, kwamba kukoje, kwamba itokee tu, imetokea bahati tu, nimekufa nimeungama, ni bahati imetokea tu naenda mbinguni. Au itokee pamoja na mema yangu yote, bahati mbaya tena dhambi, bahati mbaya tu nilikufa kabla sijaungama, nimeenda motoni. Mungu afanye kazi hivyo. Mtu ambaye alijiandaa kwenda mbinguni, Mungu alishamnoti. Tumsifu Yesu Kristo. Umesikia eh? Ni sawa na kule ukienda kwenye kibarua kule bandarini kule au kwenye sehemu za ujenzi kule Mbagala kuna wanajenga mwendokasi asubuhi, vijana wengi asubuhi waende kule kutafuta barua. Kuna yule jamaa yule anakuja pale ana noti, wale waliowahi pale anawapa kazi. Kwa hiyo mtu ambaye ameweka nia ya kwenda mbinguni, Mungu amemnoti. Sawa eh? Kwa hiyo hakuna kubahatisha. Umeshakuwa noted. Na mtu ambaye ameshakataa, Mungu amemnoti kwa penseli, akijua kuna siku atageuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, kama wewe nia yako ni njema ya kwenda kuishi naye milele, nia yako njema, tayari Mungu atakusaidia kukuandalia mazingira. Anajua unaishi kwenye dunia ngumu ya changamoto nyingi, vishawishi vingi, lakini hata hivyo atasaidia kukujenga mazingira. Mungu hashindwi, sawa eh? Atasaidia kujenga mazingira ili mauti ikukute katika hali ya neema ya utakaso. Hali ya neema ya utakaso. Kwa hiyo basi Mama Maria amesema atawasaidia wanaohitaji kwa ajili ya, atasaidia neema zitakazosaidia kuokoa roho zao. Hicho ni kitu serious, kwamba wale ambao wamejiweka wazi, wanaopenda moyo wake na wanaoheshimu, Mama Maria kwa maombezi yake atajenga mazingira kuhakikisha hawa hawapotezi hata mmoja, hawapotei. Pili, uongofu wa wakosefu na amani kwa wale watakaoeneza ibada hii, kwamba ibada hii itasaidia watu wengi sana kuongoka, watu wengi kubadili maisha yao na kuwa na matendo mema yanayompendeza Mungu. Kama katika familia yako watu hawakusikilizi, ni wakorofi, muda wa kusali hawataki, wakati mwingine tumia ibada hii hapa kuweza kuomba msaada wa nguvu. Tumia ibada hii hapa, Mungu ataweza kulegeza mioyo za hao unaoishi nao ili waweze kumwelekea. Tatu, kuweka nia za malipizi katika moyo safi wa Maria wakati unapofanya ibada hii. Ni vema kwamba kuweka nia mbalimbali. Mama Maria anaahidi kutuombea neema ya msaada katika yale ambayo tunahitaji ili kuweza kuwa na amani na urahisi katika njia ya hapa duniani. Kimsingi, ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria, Mungu amefanya jaribio la kurahisisha mchakato wa kwenda mbinguni. Pamoja na Yesu kufundisha Injili na kuhubiri, bado kuna magumu mengi sana. Mungu anajaribu kurahisisha njia. Basi hata kama dunia imekuwa ngumu kimaadili, basi wewe Mkristo, hebu shika ibada hii hapa kwanza. Shika ibada hii hapa. Shika ibada hii kwanza. Anajaribu kurahisisha wokovu. Anajaribu kurahisisha kazi ya wokovu. Katika siku zetu hizi ambapo tunaona dhambi zikija kama mafuriko kutoka kila pembe ya dunia na kutishia kutumeza, Mungu Baba amefungua milango ya kupitia moyo safi wa Maria, hekalu la Mungu, ambaye ndiye safina ya usalama. Kama ile safina ya Agano la Kale ambayo watu waliingia mule walisamilika au kuangamia. Mama Bikira Maria alimwagiza Yasinta awaambie watu wote kuwa neema nyingi sana zinapatikana katika ibada kwa moyo safi wa Maria, na kwamba Mungu amempa Mama Bikira Maria jukumu la kuleta amani na uongofu wa dunia. Hakika amani ya uongofu wetu zinatokana na jinsi ambavyo tunavyo Weza kumpenda na kumheshimu Mama Bikira Maria katika moyo wake safi. Ndugu zangu wanautume, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya moyo wa huyu mama, tujifunze kumpenda kwa dhati. Pia ibada kwa heshima ya moyo wa mama inategemeana na mtu binafsi anavyojiwekea mapenzi yake ya dhati kwa moyo wa huyu mama. Maanake sio tu kwa sababu kanisa imetangaza kwamba kuna ratiba ya Rozari, kuna ratiba ya mwezi wa Rozari na mwezi wa na kadhalika, lakini binafsi wewe ndani yako unayo mahusiano yapi? Mahusiano yako na mama wa Mungu yapo kiasi gani? Ni yale ya kufuata sheria au kutoka moyoni? Kama yakitoka moyoni, utakuwa na muda mwingi sana wa kuweza kusali rozari na kufanya ibada hii. Kusali rozari na kufanya ibada hii itakuwapo na mahusiano mengi sana. Ibada hii inaleta rehema kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Ibada hii inaleta rehema kamili. Nafikiri tunafahamu maana rehema kamili, si ndio? Tunafahamu kwamba wewe Mkristo kwa dhambi ambazo umezitenda pamoja na kuungama, lakini lazima uzilipie. Ngoja nitoe mfano huu. Kwa mfano, unaendesha gari, unapita njiani pale, alafu foleni kubwa, mnakaa mpaka unachoka, alafu ni mida saa 8 hiyo, umeshakula ugali na maharage na maziwa ya mtindi na kausingizi yako, alafu sasa wakati umekaa pale mguu wako upo kwenye breki na huku ipo kwenye drive. Umekaa pale we magari hayaendi, ikatokea tu ukasinzia, mguu ukateleza pale, ukaachia nini? Ukaachia ile accelerator. Gari itasogea, itagonga nyingine, afu utashtuka. Wewe gonga gonga wewe. Na bahati mbaya polisi yuko pale mbali, akakishaona atakuja haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi utasema basi samahani bana, kweli sikujua, labda nilikuwa nimepitiwa afu gani, utaongea pale. Basi inawezekana polisi anaweza kusamehe kwa kosa hilo, asikupeleke kituoni. Sawa? Lakini pia umefanya uharibifu wa gari ya mtu na mwenyewe yuko hapo anataka, umeshagonga taa zake, umegonga gari yake. Atakwambia mimi kosa la kituoni nimekusamehe. Lakini sasa huku mbele umeharibu gari ya watu. Kwa hiyo msamaha kwa kituoni ndio msamaha wa maungamo ya dhambi. Lakini dhambi zako zimesababisha madhara ambayo unapaswa uyalipie. Sasa yale ndio malipizi ya dhambi ulizotenda. Malipizi. Kwa hiyo kila dhambi unapoifanya lazima iwe na malipizi yake. Upende usipende. Kila dhambi pamoja na kuiungama lazima ifanywe malipizi. Padre anapokuwekea malipizi, anakutoa malipizi kwa kadiri alivyokusikia, na padre huenda asiwe na kipimo sahihi cha kujua uzito wa kosa lako. Anayejua kwa usahihi wote ni mpadri, atakupatia malipizi yatakayosaidia tu kupunguza malipizi yale, lakini huenda yasimalize yote. Sasa anayejua kwa hakika kwa makosa uliyofanya wewe malipizi yake ni haya ni Mungu. Kwa hiyo njia mojawapo ya Mungu kuondoa malipizi ni kwa njia ya mateso hapa duniani. Mateso mbalimbali, magonjwa kwa mfano, sawa? Magonjwa, kusengenywa kazini kwako, ofisini, kupigwa vita, yote hayo wakati haya mateso yakija, wakati mwingine usilalamikie. Mungu anakusaidia. Usipokamilisha hapa duniani haya malipizi, ndiyo kuna nini? Kuna toharani. Sasa wakati mwingine Mungu wakati mwingine anaamua kuepusha toharani kwa kufanyaje? Kwa kuruhusu mabaya yakupate hapa. Umefanya kazi kubwa, wewe ni mkuu wa shule, ulifanya kazi kubwa shuleni pale, ukahamishwa. Wewe ni mkuu wa shule, unahamishwa pale, umeondoka, yukaje mwingine, kila saa message ya kufuata kule, wewe wanasema umekula hela sana, ulifanya hivi, ulidanganya watu nini, wewe unajua ulifanya vizuri, lakini watu wanakushambulia, wanakushambulia. Sasa usilalamike, yale pia Mungu anaweza karuhusu kwa ajili ya malipizi yako. Sawa? Unaweza ukachukiwa na watu mpaka shangaa, mimi Mungu, mimi dhambi yangu nini hasa? Mbona mimi tokea mwanzo, mbona hata ninayefanya haya, hata huyo aliyepita mbona hakuyafanya? Unashangaa kwa nini nichukia vile? Usipambane, hayo yote hayo Mungu anayafahamu. Mungu ana njia zake za kufanyisha malipizi. Kwa sababu wewe pia si binadamu, si una dhambi zako, si ndio? Kwa hiyo lazima pia ukubali kupokea machungu kutokana na mapungufu unayo. Kwa hiyo mateso yakija wakati mwingine yapokee kama sehemu ya malipizi. Sasa hayo usipokamilisha ndipo anakwenda kukamilisha toharani. Sasa Mungu Amebuni njia nyingine ya rehema kamili. Mojawapo na muhimu ni ibada kwa heshima ya moyo safi, ambayo ukiifanya unaondolewa adhabu zote za malipizi. Yaani kwamba ukifanya hiyo unapata rehema, ukikamilisha vizuri, ukiungama vizuri, ukapokea komunio vizuri, ukasali rozari vizuri, ukatafakari injili vizuri kwa muda wa kutosha, utakwenda mbinguni straight, kwa sababu hiyo rehema kamili tokea umekufa katika muda huo. Kwa hiyo ndio maana ya ibada hii ya moyo safi wa Mama Bikira Maria, inasababisha rehema kamili. Unakuwa na rehema kamili, perfect, haina mapungufu yoyote. Sasa sisi hapa ambao tunamshukuru Mungu kwa kuturahisishia mchakato huo wa kwenda mbinguni, mojawapo, hebu tumng'ang'anie huyu mama katika moyo wake. Ana uwezo wa kutusaidia kwa maombezi yake hata tukaweza kufanikiwa kuurithi uzima wa milele mbinguni. Kumbuka Yesu alisema kwamba atakapokuja yule msaidizi atawafundisha mengi, atawakumbusha mengi niliyowafundisha, na kufundisha mengi. Kwa hiyo mafundisho kama haya ya moyo safi Bikira Maria hayakuwa waziwazi, ijapokuwa kwenye maandiko yapo, lakini hayakuwa waziwazi. Sasa Roho Mtakatifu bado anaendelea kutufundisha na kutufunulia mengi. Sisi hapa tutazeeka, tutakufa, miaka 100 ijayo kutakuwa na mengine mengi ambayo sisi hatujafahamu. Mungu anayafunua taratibu kulingana na mazingira na nyakati za watu wa kipindi husika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kuongea hayo, pengine kama kuna mtu ana swali katika niongea swali au comment, nakaribisha. Basi nipende kushukuru kwa kunisikia mafundisho haya ambayo itatusaidia kiimani. Popote ulipo mtazamaji wa Vipaji Online TV, endelea kumpenda mama huyu. Mungu amemleta kwa ajili ya kusaidia kurahisisha wokovu wetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.